Peleleza thawabu watuma tena peleleza thawabu watuma kwa wingi kujaza atupe
Na msikilizaji, tunazidi kusonga songa kwenye awamu ya kwanza na kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji kwa tunatupata, kwa tunatusikiza idhaa ya IQRAFM 95.0, idhaa iliyo na tofauti. Kumbuka ya kwamba halahala sana ni fursa kwako msikilizaji, tunakupatia fursa katika muda kama huu ala asri, muda ambao kwamba tumeutenga tenga sisi kama idhaa iliyo na tofauti IQRAFM, kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji unakuja hewani au unatumia jumbe fupi ukituambia kwamba ungependa kumsalimia nani kwa wapi, lakini alahala vile vile tuambie pia ujumbe wako kwa wanajamii kwa ujumla ni gani. Kuna jambo ambalo umeweza kuliongeza ndugu yangu Samir, na ni bora sana tuweze kujikita sisi kama waumini wa Kiislamu.
Naam.
Umeongelea kuhusu jambo la iftari, na kuna baadhi ya watu malasafi shadid, wallahi Allah wasamehe ama Allah walinde ama Allah watunze.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya watu wallahi wanajishindilia shindilia. Kuna siku uliongelea point moja ukasema kwamba this is a month of fasting not feasting.
Naam. Naam.
The month of fasting not feasting, right? Kwa hiyo msikilizaji ama kijana wa Kiislamu ama mzee wa Kiislamu, kuna ibada mbalimbali ambazo zinatusubiri, kuna tarawehe, kuna nini, kuna kusoma Qur'an na nini.
Naam.
Ukivimbiwa kama vile tumbo limevimbiwa, shekhe, ibada zitakushinda. Itakuwa ni mwenye kupiga ile iftari yako nzito, maghrib pekee yake itakuwa ni swala yako ya mwisho, isha itakushinda. Tusidanganyane Samir. Na tunajua kwamba muda wa maghrib kuingia isha inakuwa ni muda mdogo sana. Sio tumeelewana?
Naam.
Unakuwa ni muda mdogo sana. Kwa hivyo usipochunga in between maghrib na isha inakuwa mwenye kupoteza ibadati nyingi sana. Nimeshuhudia baadhi ya watu, juzi nimeswali na ndugu yangu hata nakuchekesha kidogo, ndugu yangu Omar Khalfan Mpemba, producer huyu mkubwa wa idhaa hii yetu.
Naam. Naam. Naam.
Omar Khalfan ananiambia, ndugu yangu tosha, siwezi tena. Ampiga swala raka mbili sio raka nne tu za tarawih, ananiambia tosha ndugu yangu siwezi tena. Akakaa kando pale. Hiyo tu ni kuvimbiwa. Kwa hivyo tusipige vyakula ainati ainati, ukavimbiwa wewe shughuli ikakushinda. Sio unasemaje ndugu yangu sema kuhusiana na hili?
Kwa sababu ukiangalia katika hizi baadhi za futari huwa watu wanafungua pengine na tende ile na maji, kisha baadaye pengine kuna baadhi ya vyakula ambavyo kwamba watu wanavila, lakini hasa utapata kuna watu ambao kwamba kila mtu analijua uwezo wa tumbo lake.
Ndio, ndio.
Kuna mtu ambaye kwamba yani kiasi cha haja ambaye kwamba pengine anaweza kula sana si kama anavyokula mtu mwingine. Sasa ni vizuri watu wapate funzo la vipi ambavyo kwamba wanaweza kufuturu ili mchana pia wanapokuwa katika somo.
Naam.
Unapata watu wana mashida, mtu anakwambia ana fatigue, mtu anakwambia bana amepatwa na ile yani mambo kadha wa kadha.
Constipation yule upati choo kwa urahisi ama.
Lakini kuna wengine wanakwambia ni kwamba yani hata ile ana ile kama ku bleach ile ku belch kila wakati yateuka
Ni kama design ya wanasema nini hii? Nafikiri kwa wale wa sayansi, wale wa mashehe marati mbalimbali wa science watatueleza zaidi kuhusiana na masuala kama haya.
Naam.
Huwa ni kama kuvimbiwa vile, sijui wanasema ni gesi.
Kabisa. Naam.
Unasikia unachoka kama unachoka mayai vile.
Sasa pengine ni vitu ambavyo kwamba mtu ameweza kuvila, amechanganya changanya vitu vingi sana.
Changanya matobosha, samaki nini.
Naam. Lakini pia pata kuna wengine pengine mtu yuala sana kabla ya Isha, mwingine baada ya Isha yuala sana, pengine mwingine akikaribia kula daku.
Kuna wengine wanakula sana paka daku inawashinda kwa sababu tumbo limejaa na ana feel kwamba mimi sifai tena kula tena maana tumbo lishajaa already. Unajua Ramadhan kuna kitu kimoja nafikiri Samir utakubaliana na mimi kwa 100%.
Naam.
Ramadhan ni mwezi ambao kwamba it's a true month. Tukubaliane mwanzo kwamba ni mwezi ambao kwamba ni mkweli huu mwezi, si urongo.
Kabisa.
Sababu wakati umefunga, wallahi ile kipindi unaenda kufungua, wallahi tumbo huwa haliwezi kustahimili chakula kingi.
Naam.
Kama umechunguza, huwa hata chakula kingi huwezi kula.
Naam. Naam.
Kama watu wamechunguza katika kufungua watu wapata iftari zao, wakati umefunga unahisi labda njaa, labda kiu na nini, lakini wallahi ile wakati umeanza kufungua tu hivi, basi ile tumbo linajaa kwa dakika kama kwa sekunde chache tu, huo umekuwa ni mwenye kushiba na huwezi tena.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wasikilizaji mbalimbali ama msikilizaji ambaye unatusikiza, kunradhi, nafikiri ni ujumbe wako huu, sababu tunatoa faida hii kwa ajili ya ibada.
Naam.
Kuna baadhi ya watu ibada zinawashinda. Kwa hivyo tutajipanga vipi kuhakikisha kwamba mwezi huu tunafanya ibada inavyotakikana?
Naam, tukikatika katika awamu ya kwanza nitakuacha tu msikilizaji na neno hili ambalo kwamba nakwambia si kila afanyaye mema ni mwema na si kila afanyaye baya ni mbaya.
Yule tulomsubiri kesha wasili mgeni, ametujia na kheri sote tulo duniani.